Karibu sana katika taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa nazo kwa mara zote tukifahamishana na kwa kiasi kikubwa pia tukiweza kujuzana katika taarifa zetu mbalimbali za ambazo zinajiri tu hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna medani za kimataifa, tunaelekea kunako mataifa ya wenzetu. Leo hii nakuja kitofauti kidogo. Naitwa Kevin Novat, karibu nikujuze taarifa, na kwa kiasi kikubwa naamini utakuwa ni moja ya watu ambao wanatamani kuweza kufahamu ni taarifa gani hiyo ambayo nimeweza kuja nayo. Wakati aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya akitarajiwa kufikishwa mahakamani kwa mara ya pili kesho, TAKUKURU mkoani Kilimanjaro imesema inachunguza tuhuma nyingine 7 zinazomkabili Lengai Ole Sabaya. Taasisi hiyo ya kuzuia na kupambana na rushwa imesema miongoni mwa tuhuma hizo ni ile inayotolewa na mfanyabiashara maarufu mjini Moshi Eliot Limo, alidai kuwa shilingi milioni 25 zake zilichukuliwa na Sabaya isivyo halali. Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Salum Hamdun akizungumza moja kwa moja na vyombo vya habari alisisitiza kuwa ametuma vijana wake kuchunguza madai ya mfanyabiashara huyo ya kuporwa fedha zake na Sabaya mara baada ya taarifa zake kusambaa mitandaoni. Katika maelezo yake ya kina, mkuu wa TAKUKURU mkoani Kilimanjaro Frida Wikesi amesema wapo baadhi ya watu wanaotajwa kushirikiana na Sabaya kufanya uhalifu mkoani Kilimanjaro, akiwemo meya wa manispaa ya Moshi Juma Raib ambaye naye anachunguzwa na endapo uchunguzi ukithibitika kwamba alihusika atafikishwa mahakamani. Juni 4 mwaka huu, Sabaya mwenye miaka 34 na walinzi wake watano walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha wakikabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha na kupokea rushwa. Sabaya ambaye alisimamishwa na Rais Samia Suluhu Hassan Mei 13 mwaka 2021 kupisha uchunguzi, alifikishwa mahakamani hapo akiwa amefungwa pingu, huku waendesha mashtaka wakisema mtuhumiwa huyo na wenzake wanadaiwa kutenda makosa hayo Januari 20 na Februari 9 mwaka huu. Katika ufafanuzi wa tuhuma zao, Sabaya na wenzake watano anatuhumiwa kwa makosa ya kuunda genge la uhalifu, uhujumu uchumi, kujipatia fedha kwa njia ya rushwa na utakatishaji wa fedha ambao Sabaya alijipatia shilingi milioni 90 kutoka mfanyabiashara Francis Mroso, mkazi wa Mrombo, ambaye alikuwa anatumiwa kwa makosa ya ukwepaji wa kodi ili amsaidie jambo ambalo ni makosa kwa mujibu wa sheria. Pia Sabaya na walinzi wake wawili Sylvester Nyengu mwenye miaka 26 maarufu kama Kicheche na Daniel Mburu mwenye miaka 38 wanakabiliwa na makosa mawili ya unyang'anyi kwa kutumia silaha wakidaiwa kuyatenda Februari 9 mwaka 2021. Wadaiwa walifunga pingu kwa kumpiga Bakari Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata ya Sombetini na kumwibia shilingi 390,000 na pia katika eneo la Bonde jijini Arusha wakitumia silaha. Sabaya na walinzi hao walitumia kumpiga na kumtisha na silaha kukumpora Ramadhani Ayub simu na shilingi 35,000. Kama ulivyosikia, kuna tuhuma mbalimbali zilizokuwa zikimkabili kuhusu Sabaya. Uchunguzi dhidi yake unaendelea mkoani Kilimanjaro. Ukikamilika na kuthibitisha tuhuma zinazomkabili, atafikishwa mahakamani ili haki iweze kutendeka. Wote wanaotajwa kuwa walishirikiana naye, uchunguzi unaendelea dhidi yao ili haki iweze kutendeka, ikiwa kama kuna mtu anatajwa kwamba alishiriki naye katika kufanya uhalifu huo dhidi ya wananchi. Chunguzi zinaendelea dhidi yao na zitakapokamilika na kuthibitishwa watafikishwa mahakamani, imesema Wikesi, huku pia akisema mapema mno kuanika wazi tuhuma hizo mpya za Sabaya. Kuhusu meya wa manispaa ya Moshi ambaye pia ni diwani wa kata ya Bomambuzi kutajwa kushirikiana na Sabaya, amesema uchunguzi unaendelea dhidi yake na ikithibitika alihusika atafikishwa mahakamani. Ni kweli Juma Raibu naye anatajwa, uchunguzi unaendelea kuhusiana na tuhuma anazotajwa nazo, na endapo uchunguzi utathibitika naye pia atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zake, amesema Wikesi. Akizungumzia mfanyabiashara Limo, Wikesi amesema ni kweli alifika katika ofisi yake, tayari ameshahojiwa na kwamba ushahidi unaendelea kukusanywa dhidi ya malalamiko yake na wanaendelea kupokea taarifa. Mfanyabiashara huyu pia tumeshamhoji na tayari ushahidi wake unaendelea kukusanywa na tunaendelea kupokea taarifa hiyo. Alipotafutwa mfanyabiashara huyo pia alikiri kweli alichukuliwa fedha hizo na Sabaya na kwamba vielelezo vyote ameshapeleka TAKUKURU, ikiwemo taarifa ya bank ambayo alitoa fedha hizo Februari 2, 2020. Ni kweli Sabaya alichukua fedha zangu shilingi milioni 25.
Na hivyo malipo yake ya bank, maana alipofanya miamala Februari 2 mwaka jana, ninazo tayari, nimeshazipeleka TAKUKURU. Kwa sasa siwezi zungumzia ilikuwaje kwa sababu taarifa zote kuhusu ilikuwaje nimeshazipeleka TAKUKURU katika mamlaka husika. Lakini unajua kuna vyanzo vingi vya taarifa ambavyo vimefanyiwa kazi. Taarifa hiyo pia yalimo kuchukuliwa fedha na Sabaya. Mkuu wa TAKUKURU anasema mimi nilikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii na nikaeleza wasaidizi wangu walioko Arusha na Moshi wafuatilie, wasikilize swala hilo. Hii ni taarifa ya mkurugenzi wa TAKUKURU Hamdun Salum akiwa anaitoa moja kwa moja. Taarifa hizi zimekuwa zikichukua nafasi. Sasa kesho kwa mara ya pili Lengai Ole Sabaya atasukumizwa mahakamani. Hii ni mara baada ya kuweza kuondoka siku ile ya kwanza, na hivyo wiki kadhaa zilizopita pia kuweza kusubiri, na kesho hatimaye ndo Juni 18 iliyokuwa ikitajwa. Tutakuwa mahakamani kuweza kupata taarifa na ripoti mbalimbali kumuhusu Lengai Ole Sabaya. Taarifa hizi zitakufikia moja kwa moja pale pale palipo kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi katika mahakama hiyo hapa Arusha, ambako tumekita na kuweza kufahamu ni kitu gani kitakachochukua nafasi katika taarifa hiyo na mwendelezo mzima wa yale ambayo yata.